Baada ya kufahamu yaliyojiri na mara tu baada ya Husna mwenyewe kufikishwa polisi, na hii ni kwa ajili ya mahojiano pamoja na Kachero Nunda. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii simulizi inaitwa Siku ya Utakaso. Okay, turudi kwa upande wako, alisema kwa utulivu wa kumwangalia Husna kama anamaanisha zaidi muda huu. Mnahusiana vipi na Beda? Kiukweli lilikuwa ni swali la ghafla sana ambalo lilikuja kama shambulio lisilotarajiwa. Misuli ya sura ya Husna ikakaza na kiukweli alizubaa kwa sekunde chache kabla ya akili yake kurudi na kumuonya asiendelee kuzubaa. Alijibu ghafla, ni mdogo wangu, alisema tu hivyo. Nunda akasema, udugu wenu ukoje? Akamwambia, mtoto wa mama yangu mdogo. Nunda akamwambia, nasikia uliwahi kumtambulisha hivyo kwa Mheshimiwa Himidu. Husna akamwambia hata yeye alikuwa anamjua. Nunda akamwambia kwamba ni mtoto wa mama yako mdogo? Akasema ndio. Nunda akamwambia, sio mpenzi wako? Hapana, Husna alisema huku akimudu kujenga utulivu usoni kwake. Nunda akamwambia, mama yako mdogo anaitwaje? Husna akalitaja jina la mama yake mdogo. Hata hivyo alianza kupoteza udhibiti wa utulivu kwenye akili yake. Alishajua kwamba huyo mtu alikuwa anaujua ukweli uliopo kati yake pamoja na Beda, na alijiona kama aliyekuwa akimuingiza mama yake mdogo katika matatizo endapo atafuatwa na kuulizwa kuhusu kijana huyo ambaye kiukweli hata kumjua alikuwa hamjui. Nunda kama akaonyesha userious zaidi, akamwambia, sikiliza Husna. Nunda alisema kwa sauti ya ukavu sana, huwezi ukawa kimada wa kiongozi wa jeshi la polisi kisha vyombo vya usalama visilitambue jambo hili. Si kwamba lipo kisheria, lakini huwa tunawafuatilia watu wanaowazunguka viongozi wetu. Pamoja na kujua ulikuwa na uhusiano wa mapenzi na mkuu wetu, lakini pia tunajua kama Mheshimiwa Himidu alikuwa akikujengea nyumba. Tunajua amekununulia gari na hata duka la vipodozi unalolimiliki katikati ya jiji. Ukweli ni kwamba alikufungulia yeye, na hata nyumba unayokaa amekupangia yeye, na samani zote zilizopo mle amekununulia yeye. Na pia tunajua Beda ni bwana wako, na ulikuwa ukimdanganya Mheshimiwa Himidu kwamba Beda eti ni mtoto wa mama yako mdogo. Kiukweli tunajua Beda haonekani hapa jijini tokea kifo cha Himidu kitokee. Sawa, unaweza ukanifahamisha alipo? Kiukweli akili ya Husna ilipata mshtuko baada ya kugundua Nunda anamhusisha Beda na kifo cha Himidu. Husna alijibu kwa ghafla, Beda hahusiki na kifo cha Himidu. Akawa kama ameanza kupoteza muhimili wa kujizuia. Kiukweli ni kama alikuwa amechanganyikiwa tayari. Husna anajitahidi kujikaza lakini inashindikana kiukweli. Nunda akamwambia, nakuomba kwa unyenyekevu uniambie tu mahali aliko. Nunda aliongea kwa utulivu sana na upole wa ajabu, tofauti na kawaida yake. Kilichopoteza muonekano huo ni macho yake. Hayakuonekana kuwa na chembe ya upole. Akamwambia, usiponiambia nitakuweka mahabusu, halafu kisha tutamtafuta Beda popote alipojificha na tutamkamata, wala usidhani hatutampata. Beda lazima atapatikana kwenye mikono yangu nakwambia. Halafu tutawafungulia kesi ya mauaji. Tambua nikikufikisha mahakamani na ukashtakiwa shtaka la mauaji, itakulazimu sote mahabusu kwa kipindi kisichopungua miaka 3. Hata kama mahakama itakuachia huru usipopatikana na hatia, lakini miaka 3 ya mahabusu hutaweza kuikwepa. Fikiria ukiwa ndani kwa miaka hiyo, msichana mzuri kama wewe, mambo mangapi utayapoteza? Uko tayari kukaa gerezani kwa muda wote huo kwa ajili ya kumlinda bwana mdogo kama yule, kisa na kutosheleza kingono? Are you serious? Husna, unafikiri ni nani atakayehoji kukaa kwako gerezani wakati sisi tukizidi kuendelea kutoa taarifa mahakamani kwamba ushahidi haujakamilika? Wapo wengi wanaoendelea kusota mahabusu hadi leo hii tunavyozungumza na wewe kwa kutumia utaratibu wa aina hii. So ukitaka hali hiyo itokee, ni kazi ndogo sana kwangu. Mimi naamua tu, endapo hautaniambia mahali alipo Beda, kazi ni kwako. Husna kiukweli alishusha pumzi ndefu sana kuonyesha amebanwa vilivyo na mpelelezi huyo. Alikuwa na hakika Beda hahusiki na mauaji hayo kwa njia yoyote ile, lakini alijua kuendelea kumlinda kijana huyo ambaye kweli ni mpenzi wake ingekuwa ni sawa na kukubali ya mkute anayohadharishwa na askari huyo. Husna alimwambia yuko Tanga, alisema kwa sauti iliyopoa ya kiukweli. Nafsi yake iliumia mno kwa sababu alikuwa akijua kutaja jina hilo aliko Beda ni sawa na kumuuza kwa polisi.
wakati kijana huyo hahusiki kabisa na mauaji ya Himidu. Na Tanga alikokwenda alikwenda kuwaona wazazi wake na si kuwakimbia polisi, kama askari aliyekuwa mbele yake akilazimisha Beda aonekane hivyo. Nunda kama akakaa vizuri kwenye kiti, akamwambia onyo jingine, na alisema kwa sauti ya utulivu sana na ya baridi sana, endapo nitagundua umempa hadhari Beda kwamba tunamtafuta, na kuhakikishia utajuta na utajiuliza kwa nini Mungu alikufikisha kuonana na kiumbe kama mimi. Husna alijilazimisha kuinua uso kumwangalia Nunda kwa macho yaliyokuwa tayari yameloa machozi. Husna akasema, naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Beda hahusiki na kifo cha Himidu. Husna aliapa huku machozi yakiendelea kumtiririka kwenye mashavu yake. Kitu gani kitamtokea Beda? Endelea kubaki na mimi Innocent Mashauri kupitia Siku ya Utakaso, simulizi nzuri kabisa ambayo inaandaliwa na Beka Mfaume. Hii ni Mwananchi Digital. Tukutane kesho saa 2 kamili za usiku kwenye sehemu ya 8.